Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni neema. Man i'tanaqa al-Islam, yeyote ambaye atakayeshikana na Uislamu, watamassaka bisunnatihi, na akafungamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saida fi dunya wal akhirah, mtu huyo ataishi kwa furaha duniani na kesho akhira. Wa man arada anhuma, na yeyote ambaye atakayepuuzia mambo haya mawili, akapuuzia Uislamu, akapuuzia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khasira fi dunya wal akhirah, mtu huyo atapata hasara duniani na kesho akhira. Hii neema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuipokeeni na tuifanyie haki, tusije kubadilisha neema hii kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qawmahum dara albawar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Asema umewaona wale ambao badalu ni'mata Allahi kufra, wamezibadilisha neema za Allah kuwa ni ukafiri. Neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala ya kuifuata na kuienzi na kuheshimu na kufuata mafundisho yake, wewe unapinga na kukanusha na kufuata yale ambayo aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha tabdilu ni'mati llahi kufra, jambo hili ni kubadilisha neema ya Allah kuwa ni ukafiri. Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawatokomeza watu wao katika nyumba ya maangamizi ambayo ni jahannama yaslaunaha wa bi'sa alqarar, ambao ni moto wa jahannam watakukuja kuingia na ubaya wa mafikio ulioje. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-Karim wa nafa'ani iyyakum bi dhikri al-ayati al-hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. أخوانا أحبة في الله، أوصيكم مرة ثانية وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته لقد فاز المتقون. Waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kwa mara nyingine kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni nanyi na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwana ahiba fillah, ndugu zangu wapendwa katika imani, Mtume amehatarisha maisha yake, amefanya mambo mengi sana kwa ajili yetu sisi, lakini tutoshe aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya pili kutoka mwisho wa suratu Tauba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, kwa hakika amekujieni mtume mwenye baba na mama kama mlivyo nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, yanamuumiza na kumpa tabu, ni mazito yale ambayo yanakuumizeni nyinyi, yani jambo ambalo linalokutatizeni na kukuumizeni, basi kwake ni zito kweli kweli, anaumia na nyinyi. Harisun alaikum, mwenye pupa na nyinyi mwijue haki na mshikamane na haki. Bilmuminina raufur rahim. Lakini mtume huyu kwa waumini ni mpole mwenye huruma nyingi sana. Kwa ndugu zangu katika imani, tushikamaneni na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumpendeni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tudhihirisheni sunna zake. Leo unaweza ukamwona mtu shakli yake namna alivyo, Uvaaji wake, unyoaji wake, ulaji wake vinapishana mia kwa mia na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza ndugu yangu, kwa nini unavaa hivi? Anakushangaa wewe unayemuuliza. Tunaishi dunia ngapi? Hizi zama za sayansi na teknolojia, unaturudisha huko kwa masahaba. Sisi hatuwezi kuwa kama wao. Hiyo yote kuona kama jambo hili yani ilishapitwa na wakati. Lakini kwa nini usiige tamaduni na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ndevu ukaachia, nguo ukavaa zisivurute chini ya miguu, alafu ukiulizwa useme hadha ramzu alhurriya, hadha ramzu Muhammad bin Abdullah. Hii ni nembo ya uhuru, ni nembo ya utukufu ambayo ni nembo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limadha la naftakhiru bi nabiyina Muhammad? Kwa nini hatutaki kujisikia watu na fahari kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo akhi, unakuta watu, mtu anaingia msikitini na vitu vya ajabu ajabu, anatangaza mambo ya watu katika msikitini ambayo ni ya haramu, hata la yastamaisu, haoni hata kinyaa, anasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huku anatangaza vitu vya ajabu ambavyo Allah ameviharamisha. Takifu amama Allah baina yaday Allah, unasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umevaa nguo inatangaza kamari. Ndivyo mtume wako anakufundisha hivyo? Jamani, tuwe serious na dini hii. Kuna watu wameua mpaka baba zao kwa sababu ya dini. Baba kafiri, yeye Muislamu anamuua kwa sababu ya dini hii. Wewe hujafanya hata lolote, leo unachezea hata haya mafundisho. Kwa hiyo tuwe serious na dini hii na tufahamu kwamba almaru man ahabba ilayhi, mtu atafufuliwa na yule ambaye anayempenda ama na vile ambavyo anavyopenda. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna mawlana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr warzuqna an-nadhra ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat.